Hamas yapinga makubaliano yanayotambua rasmi uwepo wa Israeli huko Gaza. Mkuu wa timu ya mazungumzo ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas amesema harakati hiyo ya Mukawama haitaafiki makubaliano ambayo yanahalalisha uwepo wa utawala wa Kizayuni wa Israeli katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRIB, Khalil Al-Haya, mkuu wa timu ya mazungumzo ya Hamas, amezungumza kuhusiana na usitishaji vita wa Gaza na kusema iwapo serikali ya Marekani inataka kufikia usitishaji vita na kufanikisha makubaliano ya kubadilishana mateka, ni lazima iache uungaji mkono usio na masharti kwa utawala wa Kizayuni wa Israeli. Al-Haya ameongeza kusema hatuhitaji mpango mpya na pendekezo lolote kutoka upande wowote linapaswa kimsingi kumlazimu waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni kutekeleza yale yaliyokubaliwa hapo awali. Mkutano mpya wa mazungumzo ya kumaliza vita Gaza ulifanyika Doha, Qatar, kuanzia tarehe 15 hadi 16 Agosti. Kikao hicho ambacho pia kilijadili kubadilishana mateka kilihudhuriwa na wawakilishi wa Hamas, utawala wa Israeli, Misri, Qatar na Marekani. Licha ya wito wa kimataifa wa kusitisha mauaji ya kimbari yanayotekelezwa na utawala wa Israeli huko Gaza, mazungumzo kati ya Hamas na Israeli hayajazaa matunda kutokana na ukaidi wa waziri mkuu wa utawala huo Benjamin Netanyahu na waitifaki wake wenye misimamo mikali. Makundi ya wapigania ukombozi wa Palestina yamesema mazungumzo ya usitishaji yamefeli pia na kunatokana na kuendeleza mauaji ya kimbari na mauaji ya watu wasio na ulinzi yanayoendelezwa na utawala wa Israeli huko Gaza. Vile vile, harakati ya Hezbollah Lebanon imetangaza kuwa imetekeleza mashambulizi katika maeneo mengi ya Israeli ili kukabiliana na uvamizi dhidi ya Gaza na kulipiza kisasi mashambulizi dhidi ya maeneo ya kusini mwa Lebanon. Hezbollah imesema kwenye taarifa fupi kwamba wapiganaji wake walivurumisha idadi kubwa ya ndege zisizo na rubani za kamikaze na Marokez BM-21 Grad kwenye kambi ya kijeshi la Israeli ya Ramot Naftali siku ya Alhamis. Kambi hiyo ya jeshi la Kizayuni ililengwa kwa mafanikio katika operation. Kundi hilo la Mukawama pia limetangaza kutumia ndege zisizo na rubani kulenga kituo kikubwa cha kijeshi cha Beit Hillel ambacho kimejengwa hivi majuzi. Hezbollah imesema mashambulizi hayo yalikuwa ya kuadhibu utawala wa Israeli kutokana na mashambulizi ya anga ya Israeli kwenye miji mipakani kusini mwa Lebanon na pia jinai za utawala huo dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Kumekuwepo na mapigano baina ya Hezbollah na utawala wa Israeli tangu mapema mwezi Oktoba mwaka 2023, muda mfupi baada ya utawala huo ghasibu kuanzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya ukanda wa Gaza. Hezbollah imeapa kuendeleza mashambulizi yake ya kulipiza kisasi maadamu utawala wa Israeli unaendelea na vita vyake vya Gaza. Hadi sasa katika mauaji ya kimbari ya Gaza, utawala wa Israeli umewaua Wapalestina wasiopungua 40,878, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Vilevile, kiongozi wa harakati ya Mukawama ya Ansarullah ya Yemen amezikosoa baadhi ya tawala za Kiarabu kwa kukaa kimya, huku utawala wa Israeli ukiendelea na kile alichokiita ukatili dhidi ya Wapalestina na kukivunjia heshima kitabu kitukufu cha Kiislamu cha Qur'an katika ukanda wa Gaza. Abdul Malik Baruldin amesema hayo kwenye hotuba ya televisheni iliyotangazwa kutoka mji mkuu wa Yemen, Sanaa, siku ya Alhamisi mchana. Ameongeza kuwa nchi za Kiarabu zinatazama tu jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina. Mashambulizi ya kuchoma moto misikiti na kuvunjiwa heshima nakala za Qur'an tukufu bila ya kuwa na misimamo ya wazi kuhusiana na suala hilo. Al-Houthi amesisitiza umuhimu wa wote katika ulimwengu wa Kiislamu kuwa na roho ya kujitahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu, yaani jihadi, huku akionya kwamba Waislamu watapoteza heshima na uhuru wao ikiwa watapuuza swala hilo muhimu. Kiongozi huyo wa Ansarullah ameendelea kusema kuwa baadhi ya tawala za nchi za Kiarabu zinajaribu kumtuliza Mzayuni na kufikia mapatano naye ili kujilinda. Ameziona tawala hizo za Kiarabu kwamba hata kama zitajipendekeza kwa adui, hatimaye zitatupiliwa mbali pindi zitakapokuwa hazitakiwi tena. Sasa tutazame matokeo ya kujiuzulu kamanda wa vikosi vya nchi kavu vya utawala wa Israeli. Kujiuzulu kwa kamanda wa vikosi vya nchi kavu vya utawala wa Kizayuni wa Israeli ni tija ya kushadidi hitilafu na mifarakano ya ndani kati ya jeshi na Wazayuni wenye misimamo ya kufurutu ada. Jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli limetangaza kwenye taarifa yake kuwa Meja Jenerali Tamir Yadai, kamanda wa vikosi vya nchi kavu vya jeshi hilo, Amejiuzulu wadhifa wake huo kwa sababu za kibinafsi. Vyombo vya habari vya Kizayuni hapo awali vilitangaza kuwa kulikuwepo na uwezekano wa Jenerali Yadai kuchukua nafasi ya mkuu wa majeshi ya jeshi la Israeli. Habari za kujiuzulu kamanda huyo wa jeshi la Israeli zimekuja katika hali ambayo taarifa zinasema idadi ya wanajeshi wa Kizayuni waliojeruhiwa katika vita vya Gaza ni zaidi ya 10,000. Tofauti za mitazamo kati ya viongozi wa utawala wa Israeli zimezidi kupamba moto, huku mawaziri wa zamani wa baraza la mawaziri la Netanyahu wakimtuhumu kuwa hawezi kusimamia vita vya Gaza. Ben Gantz na Gadi Eisenkot, makamanda wawili wa zamani jeshini ambao pia waliwahi kuwa mawaziri katika baraza la mawaziri la Netanyahu, wameonya katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari kwamba Israeli ipo katika hali mbaya zaidi tangu kuanzishwa kwake na haijafikia malengo yoyote ya vita hivyo. Akiwajibu Gantz na Eisenkot, Netanyahu amewaambia acheni kuingilia masuala ya vita vya Gaza. Naye Avigdor Lieberman, waziri wa zamani wa vita wa utawala wa Kizayuni, pia amekosoa siasa za Netanyahu na kuzitaja tabia zake kuwa za kutowajibika. Viongozi hawa wa Kizayuni wanataka makubaliano yafikiwe haraka na haraka ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas kuhusu kuachiliwa kwa wafungwa wa Kizayuni. Hata hivyo, Netanyahu ambaye anapaswa kushtakiwa kwa kesi mbalimbali za rushwa baada ya vita anazuia makubaliano yoyote kufikiwa kuhusu suala hilo. Sambamba na maandamano ya familia za mateka wa Kizayuni, mashambulizi yamekuwa yakifanyika kwa kiasi kikubwa katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu zilizopachikwa jina la Israeli. Sambamba na maandamano ya familia za mateka wa Kizayuni, migomo imekuwa ikifanyika katika kiasi kikubwa kwenye ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli. Migomo hiyo imefanyika sambamba na maandamano makubwa ya kushikamana na familia za mateka wa Kizayuni huko Gaza na kupinga kitendo cha Benjamin Netanyahu cha kuzuia makubaliano ya kubadilishana mateka. Kumefanyika pia migomo katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion, idara ya usafiri wa umma na vituo vya vyombo vya kiuchumi vya utawala wa Kizayuni. Netanyahu amekabiliwa na migogoro mingi ya ndani katika siku za hivi karibuni, na kutokana na kuendelea kwa vita vya Gaza, yeye na baraza lake la mawaziri hawana uwezo wa kushughulikia malalamiko ya Wazayuni. Vigogo katika utawala wa Kizayuni wa Israeli wanakiri kwa usahihi kwamba hali katika utawala huo haijawahi kuwa mbaya kama ilivyo hivi sasa, huku kukiwa na migomo na maandamano ya mara kwa mara. Wapinzani ndani ya utawala wa Israeli pia wanamtuhumu Netanyahu kwamba anakwamisha kwa maksudi mapatano na Hamas kuhusu usitishaji vita huko Gaza ili serikali yake endelee kubakia madarakani. Kimsingi, kuendelea vita Gaza ni kwa maslahi ya Netanyahu kwa sasa. Wakati hayo yakiendelea, mwendesha mashtaka mkuu wa ICC ametetea kibali cha kukamatwa Netanyahu na amesema kuwa haki lazima itendeke baada ya kutolewa kibali hicho. Karim Khan amesema ni muhimu kuonyesha kwamba mahakama itashikilia mataifa yote kwa kiwango sawa na kuhusiana na madai ya uhalifu wa kivita. Pia amefurahishwa na uamuzi wa serikali mpya ya Uingereza wa kuacha kupinga kutolewa kwa hati za kukamatwa Benjamin Netanyahu. Anasema kuna mabadiliko na ninafikiria ni ya muhimu kuhusiana na sheria ya kimataifa na serikali mpya, na nadhani hilo linakaribishwa, alisisitiza Karim Khan. Mwezi uliopita mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa jinai ICC aliwataka majaji wa mahakama hiyo watoe waraka waranti wa kukamatwa waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wa vita wa utawala huo Yoav Gallant. Mwendesha mashtaka mkuu wa ICC amesema kuna sababu za kimantiki zinazothibitisha kuwa Netanyahu anahusika na jinai za kivita na jinai dhidi ya binadamu katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, na akakumbusha kwamba hakuna mpaka wa muhula uliowekwa kwa majaji wa mahakama ya kimataifa jinai wa kuamua kuhusu utoaji waranti wa kukamatwa viongozi hao wa utawala wa Kizayuni. Vilevile, Mohammed bin Salman, mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia, amesema kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala wa Kizayuni wa Israeli kunategemea kutatuliwa kadhia ya Palestina. Bin Salman amesema hayo katika mazungumzo aliyofanya hivi karibuni na Mahmoud Abbas, rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina, na kusisitiza kuwa hakutafikiwa mwafaka wa kuanzisha uhusiano na utawala wa Israeli pasi na kutatuliwa suala la Palestina. Kabla ya hapo, Faisal bin Farhan, waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia, naye pia alisema kwamba serikali ya Marekani imeshaelezwa kuwa bila kutambuliwa nchi huru ya Palestina kulingana na mipaka ya mwaka 1967 na Baitul Muqaddas Mashariki kuwa mji mkuu, sambamba na kukomeshwa mashambulio ya utawala wa Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza, Na ukaliaji wa mabavu maeneo hayo, hakuna uhusiano wowote wa kidiplomasia utakaoanzishwa na utawala wa Kizayuni. Vile vile, mfuko wa taifa wa utajiri wa Norway umetangaza kuwa unakata ushirikiano uliokuwepo baina yake na makampuni yanayounga mkono utawala wa Israeli. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, mfuko wa taifa wa utajiri wa Norway umeshauri wizara ya fedha ya nchi hiyo kusitisha uwekezaji katika baadhi ya makampuni yanayosaidia utawala wa Israeli katika kukiuka haki za Wapalestina na kuendeleza ukaliaji mabavu wa ardhi zao. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.